Al Kheri Online TV.
Kabisa. Sasa huyu mwanamke hivi viungo alivyopewa, wewe unaona. Ukishaona hivi viungo, unaanza kumpelekea njaa yake. Yeye kaumbiwa sikio, unaanza kuuchuma moyo wake na kupenda, nitakufanyia kadha. Sasa kipindi kile unamtaka, wanasema wewe upendo wako ni 100%, lakini yeye 0%. Kila mmoja ana historia. Mke wangu mimi alinitukana bwana, alikuwa hataki, alituma watu wanifukuze, bado hajakuelewa. Yeye kaumbiwa sikio, unasema nini? Sasa kipindi hiki mwanamume anachonga barabara, mashairi yote mazuri atayatafuta. Unajua mwanamke ana njaa ya maneno mazuri, utashangaa. Kuna mambo manane, kuna mambo manane mwanamume itakiwa kila siku amfanyie mkewe mambo manane, lakini yala alasaf anayafanya kipindi cha murawida cha uchumba. Mwanaume akiyafanya mambo manane haya, mambo manane yenyewe hata siyataje hayatoshi, nataja moja tu miongoni mwalo, I love you. Mtume sallallahu alayhi anasema ukimpenda mtu mwambie nakupenda, usibungumie rohoni. Hata mimi hapa ukisema shekhe bwana, nimeona nasaha zako, mimi nakupenda. Katika watu wote hapa ukiniambia nakupenda sikusahau, kuna kitu umeweka kwangu. Sasa mwanamke wanasema hivi, kila dakika 3 anasahau kama yeye anapendwa, kila dakika 3. Ndio maana mara nyingi nakuuliza hivi, unanipenda wewe? Anataka asikie. Sasa unamkuta mtu katika mambo manane, nakupenda, anaiongea kwa kila majina, nakupenda, nakupenda, anamsifu, anamghuri mpaka anampandisha daraja ya mapenzi inaitwa shaghaf, mapenzi ya mafuriko. Sasa hapa kila siku anaanza kuongezeka naye upendo, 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 mpaka mwisho mwanamke anakuwa mwenda azimu, huyu lazima anioe huyu. Sasa ukishamuoa ushampata, unalegeza kamba. Kila siku upendo wako baba unashuka mpaka unakuwa 0%, yeye mwenzio upendo wake unakuwa 100%. Hapo unaanza kupata madhambi, umeanza kucheza vibaya na hisia zake, kwa sababu hakuna anayependa kama mwanamke. Wanasema upendo wa mwanamke ni upendo ambao umezungushiwa chuma, drili zile za nondo, ni upendo madhubuti mno. Moyo wa mwanamke una chumba kimoja, ukiingia wewe haingii mwingine kabisa. Aweza akaenda akasoma Ulaya miaka 20 asiguswe na mtu yoyote, kwa sababu kuna mtu anampenda. Mwanamke hivi ndo alivyo, japokuwa maskini, huthamini thamani ya upendo wake. Kila siku unamjeruhi, unafanya unachokitaka juu ya mwanamke. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo wa tepu tu, ukiuchezea unabanduka muda huo huo. Mwanamke ni kama simu za zamani, ukiweka laini ya Zantel Tigo haisomi. Maisha. Upendo wa mwanamke ni upendo wa aina yake kabisa, akipenda keshapenda kweli. Na mwanamke akikwambia nakupenda, ujue amekuelewa kisawasawa. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo uliokuwa dhaifu, ana vyumba vingi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, sasa wewe fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kabla ya kuwasema kina mama, kwa sababu tumesema mwanamke leo hodari, mwanamke hodari, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Mwanamke atakapoolewa, yeye ana njaa tatu, ana njaa tatu tu, na hizi njaa atakayemlisha ni wewe mume wake. Njaa zenyewe zinaitwa LCC, Love Care Concern. Hizi njaa tatu hizi. Unajua mtu akiwa na njaa zikiandamana na kiu, anaweza akala sehemu hata si sehemu sahihi. Anaweza akapita pahala kuna khitma, watu wanasoma, e bwana karibu, asante bwana karibu, ngoja tu nile, anakula si sehemu sahihi, njaa imemkamata. Mwanamke yeyote ambaye mumeo hakumlisha, Lazima ataenda kula sehemu nyingine yoyote ile. Wanasema njaa ya mwanzo ya mwanamke elo love. Mwanamke anahitaji true love. Mwanamke anahitaji mapenzi ya kweli. Leo ukimuuliza mtu unampenda mkeo, ambie naam. Unampendaje mkeo? Hebu tuambie. Watu hawajui kupenda. Kupenda kwenyewe kuna mali ghafi zake, kuna mbegu zake. Lazima uzioteshe hizi mbegu hizi. Wanaume wengi wanajua kuhudumikia ndo kupenda. Mimi nampenda mke wangu, nimemjengea nyumba, napenda watoto wangu, nimewasomesha. Unaweza ukawa unampa mke wako kila kitu, lakini akasema mimi mume wangu hanipendi. Au watoto unawasomesha shule nzuri, lakini baba sisi hatupendi. Upendo sio huo, ni sehemu ndogo sana hiyo. Mathalan, mtu ukampa mimba halafu hujamuoa, ustawi wa jamii utakuwajibisha lea mimba na lea mtoto, si unatoa pesa? Sasa ukitoa ndo unapenda? Ni out of love, umelazimishwa wewe. Kwa hiyo kuhudumikia si kupenda. Mbegu ya mwanzo ya mahaba kwa mwanamke inaitwa hivi, ifrighi alwaqti ma'aha. Mbegu ya mwanzo ni kumpa muda, tena muda muhimu. Wanawake wengi waulizeni, wanapewa muda wa makombo. Hili halina mjadala. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Ushamaliza kazi zako, huna lako jambo, unarudi na umechoka na umetoka alfajiri. Wanawake kilio chao cha mwanzo ni kupewa muda. Kwa nini wapewe muda? Asi nisikilize sasa. Wanasema hivi, mwanamke apewe muda ili aongee sana, kisha asikilizwe sana, kwa sababu kwa siku mwanamume anaongea maneno 6,000, lakini kwa siku mwanamke anaongea maneno 20,000, na katika hayo maneno 20,000 hakuna pointi. Umbea kidogo, makelele kidogo, shida kidogo. Na wanaume wengi hawapendi kusikiliza porojo za wanawake, wanataka point. Utarudi atakwambia we huelewi, we jeuri nini, nisikilize ndo ulivyo hivyo hivyo siku nini. Mwisho TANESCO alikuja akakata umeme. Sasa ungeniambia tu umekata umeme, atazunguka. Wanaume hawapendi hichi. Lakini sifa ya mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake. Usipotoa muda kusikiliza porojo zake, wako wenzio watatoa muda kwa ajili ya porojo zake na watamchukua. Wanasema mwanamke lazima aongee sana. Tena yule mwanamke ambaye ni mchache wa maneno na anaongea wingi wa pointi, kila akiongea anaongea pointi, wasema huyu ni mpungufu wa akili. Sisi tunapokutana na wake zetu mpaka tukapata spams, wanasema tunasafisha akili yetu, lakini mwanamke akili yake inasafishika kwa kusikilizwa sana na kuongea sana. Ndio utamkuta mwanamke unarudi umecheka, anaongea vitu, mara nyingine anakusimulia simulizi ulimsimulia wewe. Unaambiwa mme wangu hicho kisa cha Nabii Allah Idrisa, kisha baadaye ile akili inarudi, kwani si uliniambia wewe? Lakini mwambia wewe twende tu, hata mimi mwenyewe nishasahau. Hilo anapenda mwanamke. Mwanamke anapenda umshike mkono mtoke barabarani, aulizwe huyu ni nani, asema huyu si ndo baba fulani, wewe humjui. Lazima utoe time, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoa time tu na mkewe, bali alicheza na kukimbizana na mke wake Sayyida Aisha na wengine wengi. Alikuwa akiyafanya haya, anajua hii ndio tiba ya mwanamke. Na usipompa muda mwanamke, miongoni mwa athari zake anaanza kuwa na hasira, anaweza akamchukia mtu bila sababu, hata ule mzunguko wake wa kalenda ulama wanasema ukaharibika kabisa ule mzunguko wake. Kwa hiyo tiba ya mwanamke ni mwanaume. Ndio maana nikasema mwanamke hawezi kuishi bila ya mwanaume. Jambo la mwanzo, lazima umpe muda mwanamke. Lakini jambo la pili, umjali mwanamke.
Kumjali, hapa ndo unatengeneza mapenzi, na kumjali ni maneno mazuri, na miongoni mwa maneno mazuri kumvisha mkeo, katika zile haki sita za mwanamke, hii miongoni mwao. Ukiwatizama wanawake wengi leo waliopendeza, unakuta wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Ukimnunulia mke wako hata kienga chifu, usishangae akaonesha mpaka kwao, baba fulani kaniletea hii. Akiuliza na mwenziwe, baibu hili zuri umepata wapi? Mume wangu kaniletea. Hata yule anayeuliza hupata wivu. Lazima mwanamke ajaliwe. Jambo la tatu nisilieleze, nieleze ile headline ya upande wa wanawake. Kwanza kabisa, jamanini, mahusiano haya hatuwezi kuyaepuka, ni ibada kubwa sana, ibada ya ndoa. Lakini ndoa ni mafiga matatu tu. Ukikosea hayo mafiga umefeli, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Figa la mwanzo ni kumpata mwenza sahihi. Figa la pili ni kupata mahusiano sahihi, na figa la tatu ni kuingia wakati sahihi. Niambie, mke wako, mume wako au mwenza wako ni mtu sahihi? Pili, kama ni mtu sahihi, mahusiano yenu ni sahihi? Unaweza ukampata muumini mwenzio amesoma dini, lakini mahusiano yenu si sahihi, mmeyachafua, mmeyatia nuksi, mmeanza kwa kuziniana. Hii ndoa haiwezi ikawa salama abadan. Mahusiano yako ni sahihi? Ndio maana changamoto haziishi ndani ya ndoa. Inawezekana mwenza ni sahihi, mahusiano ni sahihi, time ni sahihi, mmeingia katika ndoa, lakini hamjakomaa kihisia. Kuna baadhi ya wanawake walikuwa ni very happy, wakifurahi sana kabla ya zawaji, kabla ya kuolewa, lakini baada ya kuolewa walivyoingia katika mahusiano yasiokuwa sahihi, hawana furaha tena. Kila siku ni watu wa kulia, kila siku ni watu wa vilio. Walikuwa wanapendeza wakionana na watu, hivi sasa baada ya kuolewa haonani na watu tena, anazeeka kila siku, uzuri wote unaisha, anafujika. Na wanaume hivyo hivyo, alikuwa kijana mzuri, akisali vizuri, akisaidia wazazi wake, mwaminifu. Hivi sasa alivyoingia katika mahusiano si sahihi, kabadilika, hasali tena, hasaidii wazazi, kawakata wazazi, kawatapeli, kwa sababu ameingia katika mahusiano ambayo si sahihi. Nikifunga maneno yangu, kina mama nyinyi ni mahodari. Mwenyezi Mungu amekupeni nguvu. Yale maneno ya kusema mwanamke ni mtu dhaifu, haya maneno tu nani kasema? Bali mwanamke ni kiumbe aqiya, ana pawa. Miongoni mwa pawa zenu, maji yenu ya uzazi kwanza yako mbali kuliko sisi. Mwanamke anaweza akaona hata kiungo cha uzazi cha mwanaume, asibabaike, asitishike, lakini kwa sababu tamaa yake haipo katika macho. Tamaa ya mwanamke haipo katika macho, yaumia kwa siku. Mwanamume anawaza tendo la kukutana na mwanaume na mwanamke kwa siku mara 5 mpaka mara 7, lakini mwanamke anawaza habari hii kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5, tena kipindi maalum, sio siku zote. Na ndio maana mwanaume ni dhaifu. Allah asema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni konde zenu, anytime waendeeni. So mwanamume ana kitu kinaitwa fiber au testosterone ambacho anacho 20 ya mwanamke, zinafanya kazi kwa haraka. Temperature yake ikiwa high, anafikia stage mwanamke lazima mwanaume amrejee mke wake, na akiambiwa stop hawezi kustop. Hilo tendo lazima atalifanya, hata na mnyama au akajichua au akaanza kwa kwenda kwa wanawake wa haramu. Ndio maana Allah alipoanza kutaja ishu ya wizi, asari kwa sarika faqta aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Alipotaja wezi, kaanza kuwataja wanaume kabla ya wanawake, kwamba wanaume wepesi kuiba kuliko wanawake. Lakini ishu ya uzinzi alianza zani atuwazani, alianza kuwataja wanawake, Wazinzi wanawake kisha wanaume, kwamba mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii kama asipomcontrol huyu bwana. Kwa hiyo nyinyi, hata nyie kina baba, ukikithirisha sana mambo ya tendo la ndoa kwa mwanamke, pia anaweza akakuchukia yeye, hajafuata sana jambo hili. Sasa kina mama, kupitia hili, mwanamke anayejitambua kisawasawa kabisa, hakuna mwanaume mgumu mbele yake. Tumewaona sisi baadhi ya wanaume ana mkewe wa halali, ana watoto wake wa halali, hasomeshi, hamlee mkewe, lakini yuko na hawara, kamjengea hawara, anasomesha shule nzuri watoto wa hawara. Hawara anamchuna kila siku, bebi, hebu fanya mpango, omba hata kazini, ununulie hata kagari. Yeye na mkewe wa halali wanaishi nyumba ya kupanga. Yeye na mkewe wa halali wanapanda kwenye daladala, lakini mwanamke wa haramu kamjengea na kamnunulia usafiri. Hivi yule mwanamke wa haramu ana nini we ambacho we huna? Mwanaume anahitaji istiqbal. Wanasema wateja wengi wa makahaba ni waume za watu. Ina maana wale wanawake wa ashirati wana lugha nzuri, wana istikbali, wana mapokezi ya kuwaiba wake za watu, wana mapokezi mengi ya kuwaiba waume za watu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kwa mwanaume hayafai hata kidogo. Miongoni mwa mambo yanayomuudhi mwanamume, la mwanzo, mwanamume hapendi kufananishwa na mtu mwingine. Mwanamume hapendi zile lugha, mtizame baba fulani, we mwanaume suruali, kuwa kama fulani, angalia anavyoangalia suruali, anavyoangalia familia yake, angalia yeye kafika chuo, angalia wewe darasa la saba. Mwanaume ili kwake ni sumu. Midamu umemkubali hivyo alivyo, mkubali hivyo hivyo. Hili la kwanza. La pili, sisi si malaika, mara nyingine tunateleza. Wanasema mwanamume haelewi somo kwa kufokea, kuchelewa. Yule mwanamke si anajifanya ana mdomo sana, haji. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na nyuki akija akilia hapa sikioni, zzzz. Yani unaona kama ufanye hivi tu, basi mwanamke ni zaidi ya hivyo. Mimi nilikutana na mwanamke mmoja, naomba imamu niishie hapa, maanake mimi ukigusa mada za wanawake ndio basi tena. Nilikutana na mwanamke mmoja alikuja ofisini kwangu katika mambo ya counseling. Mwanamke huyu akasema anajiweka vizuri wanja wake mpaka unakauka. Mwanaume anarudi saa 6 za usiku, asema mimi nataka nile na mume wangu, naweka chakula mpaka mchana sili, namsubiri mume wangu arudi tule pamoja. Anarudi saa 6 za usiku mpaka zile hina na nawa, sitaki hata kujiremba tena, ananiudhi. Ustadhi, muite mume wangu. Yule bwana nikamuita, nikamwambia yahe, asokuwa na bahati ya bahatiki yahe, unasubiriwa mle pamoja, unapakiwa wanja namna kama hii, kwani unachelewa? Nilimuuliza mume wako anasali sala 5 na umra kaenda. Sema Allah, sawa. Yule bwana alipokuja akaniambia, shekhe bwana, ni kweli mimi huwekewa maji mapema na chakula mapema, sijui nini mapema, natamani na siku naoa nilikuwa nasema namuomba Allah anipe mke ambaye atapenda kula na mimi, kuoga na mimi, nirudi mwanamke kajiremba, kwa sababu mwanaume kaumbiwa kuona. Sasa nikirudi nione sio dira lile lile latokea jana, nimkute leo kavaa hivi, natamani na mke wangu anajitahidi. Nikamwambia sasa mbona urudi mapema? Ambia si narudi saa 6, sasa hivi nitarudi saa 8, nitazidi kuchelewa. Haya, kwa nini? Ambia atharthara, huyu mke wangu ana mdomo sana, ana maneno makali. Mimi kila nikirudi tunafungua ukurasa wa vitabu, mimi nakwambia tena, nakwambia tena, Mungu atakupa la kukupa. Ana mdomo. Sasa angalau nikirudi amelala napata nafuu.
Yule mwanamke asema, kumbe namfukuza mwenyewe, basi kuanzia leo tena nauzuia mdomo wangu. Yako mengi, lakini inshallah tukome na haya. Tukiongea mengi tutakuwa tunasahau. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.